Kizaazaa kimeshuhudiwa kaunti ya Kilifi baada ya aliyekuwa katibu Martin Mwaro kutimuliwa afisini. Mwanahabari wetu Farida Ali na maelezo zaidi.
Martin Mwaro ambaye alifutwa kazi na gavana wa kaunti ya Kilifi Gideon Mung'aro hivi majuzi, akiwa katika msafara wa magari manne, alielekea katika lango la afisi ya naibu gavana ambako afisi yake ipo. Walinzi waliokuwa maeneo hayo walimnyima fursa ya kuingia na hatimaye kukawa na mvutano. Wawakilishi wadi wa bunge la kaunti ya Kilifi wakiongozwa na kiongozi walio wengi Ibrahim Matumbo wakiandamana na kundi la vijana, inadaiwa waliingia ndani na kumwondoa kwa nguvu. Martin amekashifu hatua hiyo na kusema kwamba hana kinyongo na gavana Mung'aro. Ameongeza kuwa lengo lake ni kusafisha jina lake kufuatia tuhuma zinazomkabili.
Shout nitolewe, kwamba atolewe, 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 na kukazuka vurugu, na kweli nikasukumwa, nikatolewa nje ya ofisi. Mimi I have nothing personal against His Excellency the Governor. This is about me, is about my reputation, and I must clear my name. Nitasimama kidete nihakikishe kwamba haki imetendeka.
They were so physical, they really assaulted him mpaka tukashindwa hii vurugu. These are MCAs, hawa ni waheshimiwa ama ni goons?
Waliotokea kumshambulia aliyekuwa county secretary Bwana Mwaro ni viongozi wa bunge la kaunti ya Kilifi wakiongozwa na kiongozi wa wengi. Kwa hivyo kama Gavana Mung'aro ambaye tunamwenzi ana nia ya kuhudumia wananchi wa jimbo la Kilifi, ni lazima apate serikali yake sawasawa.
Imedhihirisha wazi ya kwamba yeye alikuwa yuko kinyume na serikali yetu. Tuko na askari wa kaunti hapa, ni lazima ufuate sheria. Unasukuma maskari wa kaunti, unatuletea sisi majangili.
Inaonekana vile gavana alivyosema kwamba keti nje kwanza kuweza kuchunguza, inaonekana kabla hata uchunguzi tunaendelea, onekana kwamba yuko na mambo ambayo kweli.
Nikiripotia runinga ya Annisaa, langu jina Farida.
Na kwingineko, gavana wa kaunti ya Kwale Fatuma Achani amesema serikali yake haitakubali unyakuzi wa shamba la msikiti wa Kongo kule Diani kuweza kufanyika.
Swala la ardhi ndani ya Kwale hii ni swala ambalo nimelivulia njuga, ni swala ambalo nalifuatilia kwa ukaribu sana, na ndio sababu kwa hichi kipindi ambacho mimi nimeongoza tumeweza kukomboa ardhi mbili za bichi hapo Diani. Kwa hichi kipindi ambacho mimi naongoza tumeweza kurudisha Kisite Mpunguti kwa wananchi wa Kwale. Kwa hichi kipindi ambacho mimi naongoza Chale Island imerudi kwa wananchi. Kila kiongozi tumesimama imara ili kutetea ardhi ya Kongo, ardhi yenyewe ambayo sisi katika ruwaza yetu ya kaunti tumeiweka ili tutengeneze beach, Islamic beach, ambapo watu wakitaka kuenda kufanya masuala ya kujivinjari ya kidini, inawezekana kuwa tunaweza kuenda mahali pa heshima, iwe ni Kongo.
Kwingineko ni kwamba wananchi wameelezea hofu yao kufuatia matamshi yaliyotolewa na aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua dhidi ya Rais William Ruto. Mwanahabari wetu Farida Ali na mengi zaidi.
Baada ya aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua kudai maisha yake yamo hatarini, bunge la wananchi likiongozwa na mwenyekiti wake Lawrence Oyugi linamtaka kuandikisha ripoti na maafisa wa DCI kuhusu madai aliyotoa dhidi ya serikali, ikiwemo kuhusika kwa Rais William Ruto katika ufisadi na kuwa na uhusiano na makundi ya kihalifu katika taifa la Sudan.
Bunge la Mwananchi demands that Mr. Gachagua must face the full force of the law. Bunge la Wananchi. These erroneous and misguided remarks have the potential to destroy the stature of Kenya as a responsible and a respected member of the international community.
DCI achukua hatua kali sana, wasilale usingizi, wamchukulie Gachagua Kwa kina kabisa, wamhoji, apeane wananchi wa Kenya ama alioshe jina lake. Ni vipi anajua RSF? Kwa sababu sisi wengine hatujui haya mambo anayozungumza, na Wakenya wajue ukweli uko wapi, kwa sababu akiongea inaonekana ya kwamba labda ana ukweli. So sisi tunataka DCI amhoji.
We are giving the Director of Criminal Investigation 3 working days. Failure to do so, we shall institute again our constitutional right, Article 37, freedom of demonstration, to pass petition to public authority.
Nikiripotia Annisaa TV.
Na kwingineko ni kwamba wazazi wanaowaficha watoto wahalifu kukamatwa jijini Mombasa. Vitengo vya usalama na viongozi wa kijamii kaunti ya Mombasa wamehimiza wazazi, wahudumu wa bodaboda na wafanyabiashara kushirikiana na polisi ili kukabiliana na mchipuko wa uhalifu wa magenge ya vijana.
Nyinyi ndio watu wa kwanza mara nyingi ambaye mnaelewa kunaendelea nini, na tumesikia kumekuwa na incidences kadhaa hapa Kongowea, na si Kongowea peke yake, hata Kadzandani tuko na shida ya insecurity. Kwa hivyo tunawaomba nyinyi watu wa tuktuk na wale wa bodaboda pia, mkipata habari yoyote ambaye watu wa serikali wanaweza kushughulikia, tafadhali msikae nayo.
Na tuko tayari kushirikiana na ofisi zote kuanzia za kaunti, kuanzia za serikali na ofisi zile zingine zote, ili tuhakikishe kwamba amani iko hapa kwa soko Mlangoni na amani iko kwa sekta yetu.
Those parents whose children who are children of under 18 who are found in possession of these offensive weapons, pangas, etc., will definitely be charged for the offense of being neglect. Neglect. If the child is over 18 years and has a parent and etc., the parent will be charged for harboring, comforting, and receiving a criminal who, to his knowledge,
Kwingineko ni kwamba gavana wa Trans Nzoia George Natembeya amesema kwamba maisha yake yapo hatarini kufuatia kauli zake za kuipinga serikali.
We are aware about our surroundings, and we hear things, and we also have people in government. The powers that be are not very happy with what I've been saying, especially the shortfalls, the shortcomings in government, and also my stand on the Luhya community, the unity in terms of our politics. They're very happy. And when you see national leaders, including senators and some local members of parliament, starting to create a narrative, yeah, you know they're setting the stage for certain.
Na mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro amesema kwamba huenda Kenya ikaorodheshwa miongoni mwa mataifa ambayo yameshindwa kulipa madeni. Hii ni baada ya taifa hili kudaiwa deni kubwa na bado linazidi kukopa.
The problem around our debt is that when we inflate our denominator, we continue to show like the economy grew with the purpose of having a leg room of borrowing more. The problem is that you cannot cheat figures for too long. It catches up with you, and especially when it is time for repayment.
Wabunge watishia kugoma kufuatia kucheleweshwa kwa fedha za CDF.
Have less than 10 days before the schools open. The kids, they are going to go back to school without bursaries. Mr. Speaker, there are so many projects, CDF projects and also NGAAF, Mr. Speaker, which has been started and not been completed because of lack of the funds. And Mr. Speaker, the CS has not kept his word when he told us he was going to release money every week. Mr. Speaker, up to now, I think they have only released almost a quarter of it, Honorable Speaker. So, Mr. Speaker, we are saying this afternoon Order number one is the CDF.
We are so passionately speaking about CDF because it is a very classical and typical example of what real devolution is. If you come to our county, Speaker, it's very easy to see with your naked eyes what CDF has done, but not what other funds are doing. And Mr. Speaker, I want the CS to hear this. Now that you've promised he's coming here tomorrow, he'd rather come here after he's disbursed money to our accounts and come here with whatever evidence to show that that money has gone there. Failure to which, Mr. Speaker, will hold him hostage here until that is done.
Tomorrow at exactly 3, the CS Treasury is here. And we are going to make sure, and I've already told him, that he's not coming here to engage in any unhelpful rigmaroles. He's coming here first to tell us that a portion of the money has been wired.
Na viwanjani ni kwamba timu ya taifa ya mpira wa kandanda ya wachezaji wa chini ya miaka 20 The Rising Stars imepokea rasmi bendera ya Kenya kutoka kwa Rais William Ruto katika ikulu ya Nairobi.
Mr. Byron Ochieng, this is the flag of Kenya. I'm handing over this flag to you as a gesture of the people of Kenya, the government of Kenya, and myself of goodwill and our very best wishes as you lead this team of talented young men under 20 from Kenya. As you go to these finals of the under 20 AFCON Games, you have our support, our goodwill, our prayers. And Byron, in honor of this team, I'm handing over this flag to you so that you can fly it high. And I look forward to receiving this flag from you. You promised me that you will surprise the world. Did you? Yes. My very best wishes.
Na katika rubaa za kimataifa ni kwamba wanajeshi zaidi wa Israel wametia saini barua inayotaka kumaliza vita dhidi ya Gaza na kufanyika kwa mazungumzo ya haraka ili kuwarudisha mateka wa Israel kutoka eneo lililosambaratishwa na vita. Redio ya jeshi la Israel inaripoti kwamba kikundi cha watu 150 wa brigedi ya Golan ya jeshi la Israel tangu wiki iliyopita. Ya kwanza ilisainiwa na wanajeshi wa akiba 1000 wa jeshi la anga la Israel, ikifuatwa na nyingine zilizosambaa kati ya mashujaa wa vita na maafisa wanaohudumu ndani ya jeshi, jeshi la majini na vitengo vingine vya jeshi. Ombi tofauti lilisainiwa na madaktari 200 wa jeshi la Israel siku ya Jumapili. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ametishia kuwafuta kazi wanajeshi wanaofanya kazi ambao wanasaini maombi hayo.